Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media, ikiwa ni siku nyingine tumekutana hapa, lengo likiwa ni kujuzana habari ambayo inakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Kama ilivyo ada, lengo langu mimi ni kukukusanyia habari zote kubwa za kimichezo na kukupa hapa moja baada ya nyingine, na hapa nimekuandalia stori kutoka kwake Robertinho, kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club, miamba wa Kariakoo, vijana wa kimataifa hawa. Sasa kabla sija kujuza zaidi, kama hujabonyeza neno subscribe mtazamaji, ni wazi umepitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa za kwetu, bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe, na hii itakuwezesha wewe kuzipata habari zote za Umela Media kwa wakati. Sasa mara baada ya kuwa mechi ya Simba na Ruvu Shooting imefanikiwa au Simba wamefanikiwa kuitwanga Ruvu Shooting kwa bao 3-0, mabao ya Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka na mabao ya bwana Pape Ousmane Sakho POS yamefanikiwa kuifanya Simba kuibuka kinara. Ebana, kocha mkuu wa Simba Robertinho amesema kwamba anashukuru kuona kwamba Simba wameendelea kusakata kabumbu ambalo ni bora kabisa, na anashukuru kwamba msimu unaelekea kukamilika, lakini lengo lake lililosalia hivi sasa ni kuwapa furaha mashabiki wa Simba ambao inaonekana kama mioyo yao imekwisha kuvunjika mara baada ya kuwa wamekosa au matumaini ya kupata mataji yote waliokuwa wakiyapambania au kupambania malengo waliokuwa wanayataka, bana kufeli na kuanguka chini kabisa. Unaona hako Robertinho amesema wazi kuwa hivi sasa ni kushinda mechi zilizosalia na mashabiki wa Simba waweze kurudi kwenye morali, lakini vile vile amewashukuru sana mashabiki kwa kuendelea kuipenda klabu yao na kujitokeza kwenye mechi dhidi ya Ruvu Shooting ambayo ilipigwa pale Dar es Salaam, na hivyo kuendelea kuthibitisha kwamba bado wanathamini sana wachezaji wao, bado wanathamini sana uwepo wa viongozi wao na wanatamani kuendelea kuona Simba ikifanya vyema katika msimu ujao. Lakini vile vile Robertinho amesema wazi kuwa anafurahi kuona Tanzania mpira unapendwa, lakini vile vile vipaji vya wachezaji wazawa vinazidi kukua. Kwa hiyo yupo tayari kuwapa nafasi wachezaji vijana ambao wanahitaji kutimiza ndoto zao za kisoka nchini Tanzania na baadaye kuja kuweka rekodi za soka ulimwenguni. Robertinho anaamini katika youth development, kwa maana kwamba kuendeleza vijana. Ndio maana hata ukiangalia imekuwa ni rahisi kwake kuweza kumwamini sana bwana Ali Salim, golikipa namba 3 ndani ya Simba Sports Club, kukaa kwenye milingoti mitatu mara baada ya kuwa golikipa nambari 1 Aishi Manula, wengine anapenda kumuita Aishi Manula mwenyewe kupata majeraha na hivyo kuwa nje ya michezo. Lakini vile vile ni kuwa Simba kwa hivi sasa bana, nafasi ya pili kwenye ligi kuu ndo kama inawavuta hivi, kwa sababu Young Africans wenyewe wanahitaji ushindi tu wa mechi moja na hivyo kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Robertinho amekuja Tanzania katikati ya msimu kwa sababu amekuta Simba ikiwa chini ya kocha Juma Mgunda ambaye ndiye ambaye alikuwa anaifundisha klabu hiyo kama kocha wa muda, lakini vile vile akawa amekwisha kuanza mpaka kushiriki michuano ya kimataifa, na hapo ndipo anakuja mwamba kutoka Brazil bwana Robertinho na anakuja kushikilia dau, lakini jahazi anashindwa kulipeleka na mambo yanakwenda mrama. Lengo la Simba kubwa lilikuwa ni kufika hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini wakaishia hatua ya robo fainali kwa kutolewa na Wydad Athletic Club. Lengo lingine lilikuwa ni Simba kuchukua kombe la FA kwa maana Azam Sports Federation, lakini wakaweza kung'olewa na Azam Football Club kwenye hatua ya nusu fainali. Na lengo lingine la Simba Sports Club lilikuwa ni kuchukua kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania bara mara baada ya kuwa amelikosa taji hilo msimu uliopita, lakini mpaka hivi sasa jitihada zinaonekana na kwenyewe zinagonga mwamba. Kikubwa ni Simba Sports Club kuendelea kujipanga, kusajili vizuri na kuendelea kumwamini Robertinho kwa sababu ni kocha ambaye amekuja kumaintain. Ye haja develop ila ame maintain development. Bana, namaanisha kwamba malengo ya Simba waliyotimiza mwaka jana ndo yale yale ambao wametimiza mwaka huu. Kiufupi ni hawajaenda nyuma wala hawajaenda mbele, wako pale pale, amefanya maintenance. Kwa hiyo wampe muda, mwakani msimu ujao anaweza kufanya development, alafu mambo yanaweza kawa vizuri zaidi. Mtazamaji, wewe unaonaje mwenendo wa Robertinho tokea amefika nchini Tanzania ndani ya klabu ya Simba Sports Club? Vipi, unaona pewe nafasi au angolewe? Nipe maoni yako, alafu mambo yatakuwa vizuri zaidi.